Babu, Wasafi imejengwa kwa msingi ya uchawi na urogi. Na ni ukweli babu. Na ndio maana unaona kuna vitu ambazo zinafanyika pale.
Juaje?
Babu, angalia watu wenye wamezunguka Wasafi. Ni watu upande ile ingine babu, tunapigana na ushoga babu. Ushoga ni ushetani. Hata shetani mwenyewe hajai kuwa shoga, wewe unakuwaje shoga?
Yo, inakuwaje watu wangu wa power, kama kawaida, watu wangu wa stamina, mimi najulikana kama Kaka na hii ni Kaka J TV. Kuma ni kituo ambacho kinakuletea story ambazo zina trend, na tuko hapa na Daily Whistle, tunakuletea story ambazo zinapiga miale kwenye mitandao ya kijamii na story ambazo kwa kweli zinazidi kukuhusu wewe kama shabiki wa kwetu. Na hivi leo na hang out na mwanangu wa nguvu hapa, amazing tena sana, ambaye ni daktari chawa wa rais ambaye anajulikana kama,
Cassypool.
au sio? Kama umekuwa ukitizama video za kwetu ni kwamba tumekuwa tukihang out naye sana, ambaye ni mshikaji ambaye ananyosha sana industry ya muziki hapa nchini Kenya, na zaidi ya yote anazidi kusukuma kazi za rais hapa nchini Kenya. Kwa hivyo leo ningependa tuweze kupiga story naye ili tuweze kujua inakuwaje katika upande wa kwake, na kama kawaida atupe za ndani, au sio?
Mungu anasaidia, Mungu ni mwema. Tunazidi kufurahia utawala wa William Samoei Ruto, mtu ambaye Mungu ametuletea kama rais. We don't take it for granted. We say mazee, thank you God kwa kutuletea kiongozi. Unaweza sema chochote kama wapinzani, mnaweza bonga vyovyote, lakini sisi tunamtambua William Samoei Arap Ruto kama rais wa Kenya. Forever man, forever. Long live the president, His Excellency William Samoei Ruto.
Au sio? Wengi wanasema kwamba bwana, leo haujakuja na security ya kwako, inakuwaje?
Inakuwa bana, tunabadilisha kulingana, nikienda penye kuna watu wengi sana, kwa sababu sijui maadui ni nani, ndo nabeba hapa. Mimi naweza mudu mtu yote, bora kuja mmoja mmoja na wamudu tu, na wapanga kila mtu, na wapea na wapakacha polepole, na walea na wabeba na walalisha chini. Hapa niko sawa, na mbona nimejiami shehe, lakini nikienda penye kuna watu lazima nikuwe na security, bonge la security, ndo panapotokea jambo kama ya kuleta shida basi wanawamudu. Lakini unajua mimi nina maadui wengi shehe. Nina maadui wale makatelo wameua industry, nina maadui kwa siasa, nina maadui kila kona. So I don't take it like lightly. Lazima nijimudu kama
Security iko tight kabisa.
lazima nijimudu shehe, na Mungu anasaidia.
Bwana, za ndani zinasema kwamba CAS ambao walikuwa wamenominatiwa hivi leo wameweza kufutiliwa mbali. Je, unahisi kwamba za ndani zinakueleza vipi?
Za ndani zinasema ma-CS wame nini, lakini all in all ni wale 27 wenye waliongezewa juu. Wale ambao walibaki bado wana remain constitutionally, na wale watabaki nusu wenye wataenda pia waende, na serikali ni kubwa, sinia ni kubwa, watapata kazi pengine na watafanya. So cha muhimu wasikufe moyo, kazi sio mwisho na mwanzo. Mbona sisi tuna support rais na sisi nimejipea kazi cha rais na nafanya kazi hapa nje, naongea na kila muda, naongea kila time, naongea na nyinyi, nawaambia hivi na hivi iko sawa. I work for the government of William Samoei Ruto kwa kusema vile inafaa kukua. So wao pia wajitume tu, wajitume. Sio lazima babu ukae kwa ofisi, you can work for William Samoei Ruto anywhere. Mimi nafanya kazi kila siku na nasema mazuri ya William Samoei Ruto, naongea na wananchi huko nje. Sasa inawauma nini?
Kwa hivyo sema kwamba wewe unahisi kwamba kazi safi, kama koti haiendani vibaya na serikali iko sawa.
Babu, judiciary ni independent. Rais William Samoei Ruto ametuonesha kwamba I don't interfere with judiciary. Wacha wafanye kazi yake. The past regime walikuwa wana threaten mpaka majudges. Hii anasema kwamba judiciary fanyeni kazi yenu, ma CID fanyeni kazi yenu, viongozi fanyeni kazi zenu. That is how things should be done. Lakini sasa tuna threaten watu, mwambie huyu jamaa toka, arudishe gari nyuma. Mwambie arudishe nyuma kidogo. Mwambie arudishe nyuma kidogo, tunafanya interview.
Kwa hivyo unasema kwamba judiciary basi ifanye mambo yake na serikali ifanye mambo yake.
Judiciary ifanye kazi mambo yake, serikali ifanye mambo yake. At the end of the day life goes on. Lakini hauwezi kukua tu kwa kitu ya kwamba ngoja kidogo. Babu, niko interview live. Niko interview. Haya. Unajua jamaa yuwapiga too much. Sasa lazima nimwambie.
Anapiga sana.
Anapiga sana bwana, mtoto wa kiume ukipiga simu mara moja, wacha kupiga unarudia. Wacha unapiga masimu too much, unapiga mtoto wa kiume mara mingi, inamaanisha wewe tabia zako ni za kishoga. Piga simu moja, wacha kama hataki kujibu, wachana naye. Lakini sio unapiga too much. Alafu acha nikufundishe kitu moja dogo. Mwanaume asipochukua simu yako inamaanisha hataki kuongea na wewe. Wacha kujilazimisha bwana, wewe sio mtoto wa kike.
Za ndani.
Za ndani hizo sheke. Na nakwambia babu, ukienda kwa ofisi ya mtu akose kukuona, akwambie secretary urudi baadaye, usirudi bana. Kuwa na kiburi fulani ambayo mtoto wa kiume lazima unabeba kiburi fulani, kwa sababu usipobeba kiburi inamaanisha hii Kenya utafokonyolewa.
Mungu ndiye anashika roho ya binadamu akusaidie. Unapozimiwa data na wanaume, wanapokuepuka, tafuta Mungu number 1. Alafu number 2, rudi kwa mamako.
Au sio? Bwana, Zanani zinasema kwamba sasa hivi Cassypool akiland Tanzania hatashuka chini kabla afe. Je, unahisi kwamba TZ wanakuheshimu ama kidogo inakuwaje?
TZ, sina shida na TZ. Nina shida na Wasafi, nina shida na Diamond. Umwambie, unamjua, unamwambia, mwambie nina shida na yeye. Nilimwambia sina shida na TZ, nimeishi Mbezi Beach miaka yangu yote. Nimekuwa na mtoto wa kike huko, nimezaa na mtoto wa kike, mimi ni shemeji wa TZ. Mimi naishi TZ, naendanga TZ, narudi Kenya, naenda TZ, narudi Kenya. Hakuna mtu anaweza nizingua babu, mimi ni chairman, mimi ni master. Lakini yule Diamond ndo nina shida naye, nilimwambia kama ni mwanaume anahisi akona mbona sikafanye show. Si ni mwanaume. Mimi ndo nashika Diamond.
Utamkamata kabisa.
Babu, wanaume wakikuzimia data, tafuta Mungu na mamako. Huyo ndo nimemzimia data.
Mashabiki wa Diamond kwenye TikTok nilipopandisha video ya kwako walisema kwamba wewe wanakupa muda wa wiki 2 uweze kuapologize
Na apologize vipi?
kwa Diamond.
Nani Diamond?
Msanii Simba.
Simba nani? Simba nani? Simba tangu chui na tembo wakatoka, alibaki sio kuwa simba, alikuwa paka. Chui na tembo ndo wanajaza simba. Yule ameishiwa maseke, yule amebaki na Zuchu. Zuchu tunatuma Samiboy amuoe, atabaki na nani? Sheke, tumemaliza kazi. Nina shida na Simba. Walai mamangu, walai mamangu, nina shida na Simba. Sina shida na mtu yoyote. Simba kafira mziki wa tasnia ya Kenya. Na tunamuona, tunamwangalia. Sasa nani anitishe mimi? Micha wa rais nani anitishe? Babalevo, Dudu, Mwijaku, Pumbavu, Lokole, Shoga Yofirwa. Nani mwingine anipige?
Kazi ipo. Zanani zinasema kwamba kule Wasafi hatujui shida ni nini. Mbona unataka kuimaliza Wasafi?
Ni kwa sababu waliua mziki ya tasnia ya Kenya. Wanajua babu, inatuuma. Babu, tumeanza kurudisha, tumeanza kustream. Waulize jana Sauti Sol walikuwa German, walijaza, walikuwa showstopper. Ni kwa sababu niliongea na Wakenya nikawaambia huyu mtoto anaitwa Diamond, shikeni adabu na yeye. Mumuone Watanzania amesha hit Tanzania, anakuja hapa Kenya kuvuruga nini Kenya nini. Muulize sasa aenda afanye show sahi. Zuchu yake kaoga. Mbona Diamond akifanya show sahi inaoga? Wakenya wameshafunguliwa kichwa na Cassypool. Akuja niongelesha niambie, dogo, nimeomba msamaha kwa kufira tasnia ya muziki ya Kenya, naomba kwa heshima na taadhima nisamee na tujaribu kuinua madogo kupitia Wasafi. Aseme tunaitwa baba, nitaita baba mdogo, nitaita Felana, nitaita Vini Flavor kwa show zake za Wasafi Festival, tutamsamea. Acha tunamsamea. Tunamsamea.
Tukiachia mbali na Wasafi bwana, turudi hapa nchini Kenya. Hivi karibuni kuna msanii ambaye anajulikana kama Bahati aliangusha dude kwenye YouTube kisha akaliangusha akalitoa, asema kwamba limetolewa. Je, unahisi kwamba ni kiki ama ilikuwa namna gani?
Niliambia watu bahati ni bahati mbaya. Ukiweka bahati unaita mbaya juu. Bahati mbaya. Kaka yule dogo akiwa kwa gospel, Mungu ndo alikuwa anamguide, alikuwa na uwepo wa Mwenyezi Mungu. Siku alitangaza karudi huku kwa secular, uwepo wa Mungu ilitoka, mkono wa Mungu ikatoka. Dogo kachanganyikiwa, karudi huku, kakuwa mpumbavu tu wa kawaida. Dogo ameishiwa na maseke, dogo ameishiwa na kila kitu. Ajaribu anunue views, haitaenda. Ajaribu kila kitu, haiendi. Kama anataka kurudi, atafute Mwenyezi Mungu amrudishie mkono wake, atahit, kwa sababu dogo bado ako sawa na talanta, lakini hayuko sawa. Na mimi nakuambia dogo, sina chuki na wewe. Jiulize, mvua ilianza kupiga wapi? Mvua ilianza kupiga siku nye ulitangaza unatoka kwa gospel unaingia kwa secular. Unapotea shake point shake. Siku nye unatoka unaenda huko, pale ndo mvua ilianza kupiga. Babu, chochote kinapatikana kwa maombi kinasustainiwa na maombi. Chochote inapatikana na uchawi inasustainiwa na uchawi. Bahati alipata kwa maombi, ya Diamond alipata kwa uchawi, lazima arudi kwa uchawi, na ya uchawi inaisha na dawa. Na ndio tunaona ameanza kuishiwa. Diamond anaishiwa kwa nini? Dawa inaisha. Shetani akikupa kitu ina muda, inaisha. And I will tell you for free, pea Diamond miaka 5 babu. Miaka ngapi? Mambo ni mawili, achanganyikiwe, aende ajitoe kitanzi, ajiue, ama akue, afokonyole, not aishiwe, afuliwe, akue kama Mr. Nice.
Wewe unasema kwamba uchawi ukiisha unaisha.
Babu, nimekurudilia na nakuambia kutoka kwa roho yangu, kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakupa inachukua muda. Akikupa, isustain kwa prayers, kwa maombi, shikilia na maombi, piga magoti, omba Mwenyezi Mungu.
Wakati unatoka kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu unajingoa, basi Mungu anatoa mkono wako kwako. Unakuwa mtu hivi hivi. Unachanganyikiwa. Hiyo ndio inafanyikia Bahati sasa hivi. Hiyo ndio shida.
Ungempata Bahati sasa hivi ungependa kumpa wasifu?
Bahati nakupa wasia na kuambia tafuta Mwenyezi Mungu. Ulibadilika siku nye uliinua mkono Groove Award ukasema Mungu sitawahi kukuacha. Unapochukua award unainua juu na ukatoa machozi, sitawahi kukuacha Mwenyezi Mungu. Ukaingia ukapata hela zikakuchanganya, ukaona ya kwamba unaweza kuimba kuhusu wanawake, unaweza kuimba kuhusu vimiminwi. Mungu akasema sawa, akatoa mkono wake kwake. Leo hii Bahati ajaribu mara ngapi afanye hit song 10, alete wasanii kutoka ng'ambo, ita hit siku 4, siku 5, akiongezea na views ni ananunua na zile vibonzo ananunua, but Bahati ataenda popote.
Lakini ana bibi ambaye ako talent.
Shehe, bibi alitoka chini ya nyota ya Bahati, lakini bibi sasa ni mkubwa kushinda Bahati. Jiulize kwa nini? Kwa vile foundation ya bibi ilitoka kwa foundation ya secular. Bahati ni ya madhabahu, ndugu yangu. Mungu alimuinua babu. Nasema hivi na narudilia, ule mtoto tafuta Mwenyezi Mungu,
Akishindwa kurudi kwa gospel afanye nini?
awachane nao, aoshe vyombo, angoje bibi yake kwanga anambeba anampeleka kazini, anamrudisha, asupport talent ya bibi yake, kwa vile yule dogo tayari kazingua, hajailea mtu yote babu.
Aoshe vyombo, bibi afanye nini?
Akae kwa nyumba, akuwe husband nini anaitwa husband material wa kukaa kwa nyumba na kuosha na kupiga. Mbona watu wanafanya hiyo kazi shehe? Wanaume wakikuzimia data unarudi kwa bibi.
Kazi ipo.
Babu, kuna saa unazimiwa data, inabidi unakaa chini ya bibi kama anafanya kazi babu. Na hiyo ndio shida ya kwamba unakaa chini ya bibi, siku moja atakusindikiza, utamsindikiza akienda date. Mwanamke unamlisha kwa kiwango, anakulisha kwa kiwango ya mwaka mmoja tu, 1 year only bro. Mwanamke span yako kulisha ni 1 year peke yake. Kama ujitumi, the next thing atakwambia nipeleke kwa date. Alafu unapata Cassypool ameketi pale, anakwambia ningoje hapo chini, anafokonyoa bibi yako, unashuka, hauna chochote shehe. Hiyo ndo mwelekeo watu wanaweza kufikia wakati unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Diamond nimekwambia mpe miaka ngapi? Nataka uweke na umwambie Diamond, Cassypool amekupa miaka 5. Wachana na hiyo maneno yako ya uchawi, nenda katafute Mwenyezi Mungu ama piga sala. Babu, Wasafi imejengwa kwa msingi ya uchawi na urogi. Na ni ukweli babu. Na ndio maana unaona kuna vitu ambazo zinafanyika pale.
Juaje hizi?
Babu, angalia watu wenye wamezunguka Wasafi. Ni watu upande ile ingine babu, tunapigana na ushoga babu. Ushoga ni ushetani. Hata shetani mwenyewe hajai kuwa shoga, wewe unakuwaje shoga? Babu.
Kazi ipo. Hapa nchini Kenya bwana, muziki wa gospel hivi karibuni umeweza kuchafuka zaidi, na wanasema kwamba kati ya wasanii ambao ni matajiri zaidi wa gospel na wanaishi Karen ni kama Guardian Angel. Ringtone anaishi wapi?
Babu, Ringtone anaishi Wanyii. Ringtone yuaishi Wanyii. Babu, Ringtone anaishi Wanyii kwa plot ya mama mmoja anaitwa Mama Githinji. Unataka nimpigie?
Pigie za ndani hizo.
Ringtone akitoka town anaenda ni kama anaenda Runda. Anapiga bypass, anaenda huko, anavaa hood. Ringtone yuishi Wanyii. Ile njia kwenda Waithaka.
Ana pesa yule mwana.
Shehe, pesa inatangazwa babu. Pesa inatangazwa. Ringtone anaishi Wanyii kwa mama mmoja anaitwa Mama Githinji. Mama Githinji ana mtoto anaitwa nani? Anaitwa Muthoni. Muthoni sasa alikuwa anasoma na dadangu mdogo, ndo kaniambia mbona huyu jamaa huyu mbona tunamuona kwa plot yetu?
Labda na anajomba.
Shehe, za ndani babu. Za ndani. Ah. Guardian ukiniambia nakubali. Guardian ni msanii amejituma babu. Guardian ana babu, sijui niseme nini kuhusu Guardian, but I'll tell you for free. Guardian ni msanii anajituma. Guardian ni msanii anaimba wimbo za kiroho. Guardian amekuwa amenyenyekea, amekaa chini, ametulia, mtoto ametulia, kaoa mke, katuletea shemeji Esther. Tunamsifia babu. Yule dada amekaa na ndugu yetu, amepumzika, wanakaa, wanaenda wanaomba Mwenyezi Mungu. Juzi niliwapata kwa mlima, wanaenda kuomba, wanatafuta uso wa Mungu, wanarudi kwa studio, amekaa na ndugu yetu, tunamsifia. Lakini mimi nakwambia Ringtone hawezi kupenya kwa sababu ni muongo namba moja. Namba mbili, ni mtoto mbaya yule Ringtone. Wewe unadanganya tunaishi Runda ndugu yangu, unaishi sema unaishi Waithaka, mbona sisi tunaishi huko na tusemi? Tunasema babu.
Kazi ipo. Kati ya wasanii wa gospel ambao wamebaki sasa, umesema kwamba Ringtone hayupo, ni nani unamjua?
Namtambua nani Guardian Angel, namtambua Solomon Mukubwa, namtambua yule mama anaitwa Janet Otieno. Wale ni wasanii ambao wanaimba wimbo za kiroho. Kuna kijana mdogo anajiita Liki, Liki Music, Dr. Liki. Babu yule bwana anakuja na worship kabisa.
Na kuna wasanii wengi ambao wanakuja kwa gospel ambao nawajua wanaomba Mwenyezi Mungu. Liki yuomba 24/7. Mimi naomba babu, mimi naomba sana asubuhi. Nikienda Morning Glory pale Rongai kwa Pastor Lo, tunaanza na liki kuanzia saa 9 babu, tunaomba mpaka saa 12 asubuhi. Kitu inapatikana kwa maombi, inasustainiwa na maombi. So watch out. Liki is the next big gospel artist in Kenya.
In Kenya. Kazi ipo. Bwana, tukirudi bado hapa nchini Kenya tuzungumzie swala la management. Tumeona rafiki yako Tumbili alimchukua Kaveve Kavasha, Ngeshi wa Vasha yule, kisha amesema kwamba alikuwa anamuonea 18 kwamba atakuja kumtoka. Unahisi kwamba inakuwaje?
Nimekurudiliana nikasema ya kwamba Tumbili ni mtoto mbaya. Mimi nimefanya naye kazi babu. Tumbili ni mtu wa kutumia watu. Ngesha alimuona kwa umbali babu, na akajua kama sitajitoa nitatumika. Tumbili ana heshima. Tumbili ni mtu mwenye akiona kitu yoyote ya hela atafanya. Nikwambie moja, ni Tumbili akiona babu, kuna siku uliona Tumbili anarukia post kama mwanamke Mombasa.
Haja za ndani.
Nikajiuliza mbona, nikajiuliza dogo, mbona uko hivyo? Mbona sintomfahamu? Wakati mashoga wanaandamana, Tumbili ndo alikuwa mrengo wa mbele.
Uongo.
Nikampigia nikamwambia babu, tunatembea na wewe sikuwe tunakoseana maheshima babu. Mbona watu wanaandamana wa kiwango hiyo wewe unatembea? Akaniambia babu, ni hela natafuta. Anything for money. Yule kauzia shetani roho yake. Yule ana chochote yule bwana, yule ni mtu useless kabisa Tumbili.
Uongo bwana.
Kila saa naongea nyenye nyenye, nimetoa ngesho nyenye nyenye, natoa Kasipul. Mimi unanitoa wewe mtoto mdogo mpumbavu, wewe ndo nimekutoa wewe. Mimi unitoe mimi Kasipul. Choke mbaya yule Tumbili. Babu, Mwenyezi Mungu alinitoa DJ Shiti akakuwa kutumika kwangu. Hakuna mtu anani own. Hakuna, sio Butita, sio YY, sio nani, hakuna. Nakataa. Ni Mungu na DJ Shiti. Wenye wamebaki wakae.
Kwa hivyo unahisi kwamba si kiki ambayo Ngeshi wa Vasha anapiga kwamba Tumbili alimtoka?
Mimi nakurudilia, mimi niliwaona walikuwa wanatembea pamoja, nikasema mtoto wa kike ataumia kwa mkono wa Tumbili. Namjua Tumbili.
Hukumuonya.
Nimuonye nini? Sasa wanapanda gari moja, wamepanda Prado, wamekimbia hivi. Nikajua mtoto atalia. Nikamwambia rafiki yangu kote, nikamwambia huyu penye wanaenda atalia.
Tumbili amemfukonyoa.
Hawezi kuwa atamfukonyoa. Tumbili anapenda hela sana kushinda hizo maneno zingine. Yeye anapenda hela mpaka kiwango ya kiasi ambapo nadhania Tumbili akikosa hela ikuwe mambo ni mabaya sana. Mtu akishika ile yangu akimwambia Tumbili ingia hapa nitakupa 700,000 ama milioni 3, toa longi, Tumbili atatoa. Za ndani shekhe.
Steve Simple Boy ni kijana kwetu nyumbani, anatoka pande za kwenu kule nyumbani kabisa, na sasa hivi anaumia kweli kweli. Unahisi kwamba ungependa kumsaidia vipi Steve?
Maskini wa Mungu kaumizwa ndugu yangu. Maskini wa Mungu kaumizwa. Amen, kaumizwa. Lakini wasanii wa Kenya wanakuanga hivyo. Nilikwambia enzi za Kalamashaka kulikuwa na Wyre na kulikuwa na nani? Na kulikuwa na Wyre na Kalamashaka chini ya Tejosaya. Kalamashaka wako wapi? Wyre amekaa fiti, ako fresh, ana manyumba zake, legend. Yapiga muziki yake, ako sawa. Tejosaya anauza bagi, ako fiti, ako fresh. Legend, tunamtoa salute Tejosaya. Tuachane naye twende Ogopa DJ kwa Lucas. Unanipata shekhe? Lucas ako vizuri na anaendelea na maisha yake. Lucas katoa Jaguar, katoa Mustafa. Jaguar ako wapi? Jaguar kajituma shekhe. Kama sio maneno ya waziri kuzingua na kufanya nini, Jaguar angekuwa waziri leo hii, amekuwa mbunge. Mustafa ako wapi? Turudi kwa Clemo. Clemo ni CA, I mean ni waziri wa county. Kamtoa Jua Kali, kamtoa Nonini. Nonini hakumpa asante. Nonini kila siku ya mtusi. Na yeye ndo ila hali yeye ndo alifanya nini? Alimtoa. Rudi kwa Grandpa Records. Unapata your point? Grandpa Records kuna DNA, kuna wale wengine sitaki kutaja majina zao. Maisha ni kujipanga. Maisha ni kuheshimu.
Inamaanisha kwamba Steve hajipangi?
Nakwambia hivi, wamemkosea Steve. Tunapinga sana mtoto kitu yenye amekosewa. Lakini mtu kaniambia anapenda skonchi na Fanta baridi. Sasa wale saa ingine wanaweza kuwa wamechukua hiyo wakamuita kando pembeni, wakamsainisha contract. Wakibora nasikia Steve akimuonesha tu Fanta hivi anatoka mbia anakimbia na skonchi. Labda walichukua advantage ya hiyo. Lakini kwa yote 5-9 tunakashifu kwa sababu Steve Simple Boy anajaribu kujimeesha. Na wasanii wote msilie sana kuhusu management. Ukipewa kandarasi, kimbia nenda katafute wakili, mpe hela shilingi 1000. Wako wengi wanakaa nje ya koti. Angalia, tunatoa wapi, tunaweka wapi, tunarudisha wapi. Usikuwe mtu wa kuona hela ya sasa hivi kwa vile kuna future. Yeah.
Kabisa. Advice kwa wasanii wa Kenya ambao wanapenda kurukaruka kutoka management moja hadi nyingine.
Tunamalizia tukisema hivi, na nasema hivi na nitasema bila kupinga, bila kutusia, ya kwamba wasanii wenye wanaepuka, kwa sababu wale wanaenda nyumbani. Kueni na discipline, fanyeni kila kitu na muheshimu Mwenyezi Mungu na muheshimu penye mmetoka. Fanyeni kuomba Mwenyezi Mungu na Mungu atawafungulia.
Kazi ipo. Tukimalizia bwana, KRG The Don anasema kwamba wewe ni snitch wa Azimio ambayo yuko kwenye UDA ama kwenye Kenya Kwanza. Inakuwaje?
Ni mtu tu wa roho ya husda, roho chafu, roho ya husda. Kwa sababu KRG hajai believe ya kwamba kuna mtu anaweza kukua na nafasi kubwa sana kumshinda yeye kwa serikali ya William Samoei Ruto. Nilisema ya kwamba mimi ndo loyal number 3 kwa serikali ya William Ruto. Tunaanza na jamii yake kwa sababu number 1. Number 2 tunarudi kwa Farouk Kibet. Number 3 ni mimi. KRG wakati anaenda kutafuta wanawake akiwapea mimba, akizaa, kuna mtoto anaitwa Nukturus kamzaa. Sasa hii ukiota KRG usimuite KRG, muite Baba Nukturus ama Baba Nuktu. Mimi nilikuwa juzi jana kanisani nikifanya nini? Nikitoa hela, nikiweka madhabahu ambao Mwenyezi Mungu akiniuliza siku moja ulifanya nini? Wakati shida imekuja, kuna kitu inasema wakati shida imekulalisha chini, labda umezeeka, labda uko mgonjwa, umelala chini, hakuna mtu amekusaidia, hospitali zimeshindikana, watumishi wa Mungu, mapadri, mashehe wamekuzunguka, watakuuliza tuombe Mwenyezi Mungu na tukumbushe nini Mungu ndo akukumbuke. KRG atasema nilipeana mimba nikazaa kana Nukturus. Mimi nitasema nilikuwa kanisani nikitoa hela. Nani atasaidika kati yangu mimi na KRG?
Aliyetoa
Mungu akubariki.
kazi ipo. Najulikana kama Kaka na ni Kaka J TV. Siku zote wanasema kwamba za ndani zikipita, jua kwamba sisi tupo pale ndani kuweza kuwakilisha. Hadi wakati mwingine bwana. Tunaomba kusign out. Peace.